Akizungumza na watumishi wa umma, Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga Dr. Philemon Sengati amesema watachukua hatua kali kwa mtu aliyehusika kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kuwa hospitali ya rufaa mkoa wa Shinyanga imeelemewa na wagonjwa wa COVID-19, huku akiwatoa hofu wakazi wa mkoa huo.
Na tumeanza tayari kuchukua hatua za kisheria dhidi ya huyu kijana wa BAVICHA Vitus Nkuna ambaye ametapakaza uongo dhidi ya mkoa wetu. Amesema hospitali ya rufaa mkoa wa Shinyanga kuwa hali ni mbaya sana, kwamba wagonjwa wa COVID-19 ni wengi mno na mitungi ya oksijeni ni michache sana.
Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga akatumia fursa hiyo kuwataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari ya maambukizi ya virusi vya Corona kwa kufuata maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya.
Naomba nitumie jukwaa hili kuifahamisha Tanzania na wafahamishe Wanashinyanga kwamba maneno hayo yameongezewa chumvi na kimsingi yamepoteza uhalisia. Lakini wananchi tunawaomba na nielekeze, tuendelee kuwaelekeza sisi viongozi kuendelea kuchukua tahadhari kama inavyoshauriwa na wataalamu.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Yudas Ndungile amesema wametenga vituo vya kuhudumia wagonjwa wa Corona, huku Inspekta Godson Mwanawima kutoka ofisi ya uhamiaji mkoa wa Shinyanga akaitaka idara ya afya kuendelea kutoa elimu ya ugonjwa huo.
Kama mkoa tumejiandaa kukabiliana kutoa huduma kwa wateja ambao watagundulika kuwa na maambukizi. Tunavyo vituo 10 katika mkoa wetu ambavyo vimetengwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi watakapopata changamoto.
Dalili katika wimbi la tatu zimekuwa ni finyu kidogo. Sasa nadhani elimu endelee kutoka ili kusudi public awareness iwe kubwa, mtu aweze kuzitambua zile dalili mapema na kuweza kuact na kuweza kufika katika vituo vya afya.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, Stella Ibengwe, EATV.